Mjomba, mimi nafikiri kwamba unaweza ukaenda tu kupumzika kutokana na shughuli ambazo tumeifanya mchana kutwa. Mimi mjomba nitabaki naye na kesho Mungu akipenda basi unaweza ukarudi ili tujue cha kufanya.
Ah, mjomba hapo umeongea nimekuelewa. Lakini sitoshe urafiki yangu sasa siku usiku alafu na matatizo mjomba hapa upeka yako. Kwa hiyo mimi siwezi nikamwacha yani mpaka nijue mwisho wake na kuwaje kwa usiku huu.
Kuhusu hilo mjomba, ondoa shaka. Mimi nipo hapa nitaangalia, nitamwangalia usalama wake mpaka asubuhi itakapofikia. Na hata kama nitaondoka, dada yake yupo hapa, kwa hiyo atakuwa anamwangalia.
Anakuja, ondoka kule mbali, ondoka.
Ila asubuhi mapema sana inabidi ufike hapa ili tujue tunafanyaje.
Basi poa hapo mjomba. Niacha niende maana muda umeenda huko. Lolote kesho itatokea utanijulisha basi mjomba.
Basi poa, kwa hiyo asubuhi mapema tutaonana.
Ah, basi haina shida.
Ah, sawa. Haili,
Abe baba.
nenda kwa dada yako. Nenda kamwambie namuita haraka sana.
Basi sawa, nimekuelewa baba.
Haili,
Abe baba.
unakokwenda hakikisha haumwambii chochote.
Nimekuelewa baba.
Ah, Dr. Beka, wapi tena usiku ndugu yangu?
Nimepokea simu ya dharura kidogo, kwa hiyo nimeitwa kidogo niondoke kikazi.
Ah, umepata dharura ya kikazi. Basi sawa, mimi ngoja kwanza nifike home hapo maana si unajua tena usiku hii mida ya kulala.
Basi sawa, ila sijakuzoea usiku huu.
Ah, mambo ya kawaida tu brother, si unajua wengine kazi wanafanya mchana, wengine wanafanya kazi usiku, ila mimi nimechelewa chelewa kwenye mihangaiko yangu huko. Kwa hiyo ndo narudi mida kama hii hapa hii.
Basi sawa, maana usiku kidogo ngoni wahi.
Ah, basi poa mjomba, una safari njema bwana.
Ah, poa ina.
Ah, poa poa.
Hali ndo kama hivyo mtu, zipo ndo zetu kiufupi, naweza kusema na mimi tena ndo nipo moja kati ya familia. Kwa hiyo naweza kukwambia fanya hiki, hiki usifanye, fanya hiki hiki usifanye. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba japo tutoke maeneo haya, yani twende.
Haina shida ba mtu, nimekuelewa wewe kuwa huru tu.
Hauna sema.
Hey, we nani mai?
Wewe tulia ba mtu, mimi subiri niende kwanza kama kali ni nani. He, mbona usiku kuna shida gani vipi?
Nimekuja naitwa na baba.
Basi sawa, mwambie nakuja.
Usiku dada, tungefuatana ingekuwa vizuri zaidi.
He, si utangulie kwani nimekuja na mimi? Si nimekwambia nakuja.
Haya, mimi naondoka lakini usichelewe.
Hodi mjomba.
Karibu pita.
Na sasa mjomba.
Salama, kaa chini. Mjomba, nimekuita hapa kukwambia kwamba matatizo yaliyomkuta mjomba. Sasa nimekuita hapa ili tushirikiane naye kwenye matibabu, kwa sababu tangu limetokea hili janga sijasikia taarifa yako yoyote, na nimekuita asubuhi, yani nimekuita ile usiku, umekuja sasa hivi asubuhi. Sijajua hii inamaanisha nini hapa.
Mjomba, mimi naomba unisamehe kwa kuwa mwito jana niliupata, lakini nilishindwa kuja. Kuna mambo kidogo yaliingiliana.
Bado hujachelewa. Hata hivyo bado hujachelewa, kwa sababu kuna mtaalamu nimempata wa kusuluhisha hili tatizo, lakini ameniambia niwaulize ndugu wote, je, hakuna aliyoshiriki katika hili tukio? Sasa kutokana na kulikuwa na mgao wa mali hapa kipindi cha kati hapa, kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi kwamba usiwe wewe ndio umefanya matukio yote haya. Kwa hiyo nataka unihakikishie hapa.
He, mjomba mimi tena?
Sio kwa ubaya anti, Ila kitu ambacho mimi sikipendi kumuona ndugu yangu wote anaingia hatiani kupitia hili jambo. Kwa hiyo ndo maana nimekuita hapa ili nikuulize, au ndo maana nakuhoji kiundani zaidi.
Mjomba, mimi sijafanya kitu, wewe nenda tu popote.
Mazali umesema hujafanya chochote mjomba. Basi poa, mimi kuna mtu hapa nampigia ili aje kurekebisha hili jambo. Halo Mateka.
Inakuwaje shwangu?
Njoo hapa mtaani mara moja.
Ah, basi poa poa poa.
Kamilisha kila kitu kuhusu lile swala.
Haina noma, haina noma. Usiko mtaani hapo?
Nipo naye hapa nyumbani. Hapo chap chap nakusubiri.
Basi mimi mjomba, subiri kwanza niende nyumbani mara moja. Maana kule mlango sijafunga, nikafunge, nitarudi.
Ah, basi sawa, ina tatizo. Sema usichelewe.
Sawa.
Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Natoa na roho.
Hodi. Karibu pita, karibu. Ah, bwana Mnendeka.
Naam.
Habari bwana?
Da, safi kabisa kwema.
Kwema. Karibu sana bwana.
Asante, nashukuru.
Hapo karibu, karibu chini.
Asante sana.
Kijana wetu.
Ah, mbona amepumzika? Ah, na imani haina haja kupoteza muda. Tunaweza tukaanza sasa hivi.
Ah, ni vyema zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukaanza. Anko, anko, anko. Au tumwache tu.
Inabidi tumwache.
Ah, basi sawa. Unaweza kuanza kazi.
Sawa, haina taabu.
Usijui utakaa kwa hivi maana kibla si huku.
Kibla ni huko.
Ah, basi utakaa kwa huku.
Haina taabu.
Kwa huku.
Ah, haina taabu. Hata hapa hapa pia kwa hiyo naweza nikaanza kazi yangu.
Ah, basi sawa ni tatizo.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hapa sasa atakuwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo haya maji utampa, atakuwa anakunywa na anaoga pia.
Ah, okay sawa.
Tumefanya kazi nzito, mimi naelekea nyumbani kwanza.
Sasa kwa hiyo hapo ukimuita
Anaweza kaitikia ni mwite tu.
mjomba. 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 Vipi mjomba?
Vipi?
Fresh, unaendelea vizuri? Basi fresh.
Haina tabu ndugu yangu, tutawasiliana.
Ah, sawa ndio.
Nani yule mjomba?
Ah, kaa vizuri, kaa vizuri. Nitakusimulia baadaye. Kaa vizuri. Usiwe na wasiwasi. Yote tutazungumza, umeelewa?
Sielewi hapa.
Haya maji hayo utakuwa unakunywa, sawa? Na ukienda baadaye kuoga itabidi uende nayo uyatie mule kwenye ndoo.
Haya.
Ah, sawa. Dada yako atakuja sasa hivi hapa kukujulia hali, sawa?
Ila sielewi.
Usiwe na wasiwasi.
Kulikuwa na nini kweli?
Usiwe na wasiwasi mjomba. Usiwe na wasiwasi.
Malindeka, naomba uachane na familia yangu, na ukiendelea nitakuangamiza.
Nimefanya nini mimi? Nimefanya nini?
Hata kama unachokifanya hujui, lakini naomba achana na familia yangu, na ukiendelea tutaonana habari.
Mjomba kapona bwana.
Sikuamini mjomba. Mwanamke kadabra.
Anaendelea vizuri sasa hivi.
Ah, wangu binadamu wabaya sana mwanangu.
Kuna shehe tunamwaminia sana. Karibu, karibu pita, karibu pita. Vipi mbona umestuka hivi?
Yaani kwa mambo niliyoyaota, huyu ndo mbaya wenu.
Mbaya wetu huyu, mbaya wetu.
Yaani huyu ndo aliyesababisha huyu awe chizi.
Anti, shangazi. Ina maana kumbe wewe unatuzunguka sisi eh?
Ni kweli mjomba, lakini kutokana na tamaa yangu ndo niliona nikifanya hivi nitakuwa sahihi. Kwa hiyo naomba unisamehe tu mjomba, tena nisamehe sana.
Kwa hiyo mimi naondoka.
Kutokana na Maendeka ni namuamini muda mrefu kutoka kupitia kwenye hizi kazi. Na mjomba mwenyewe umekubali mambo ambayo umeyafanya. Lakini mjomba Kadabla, naomba kwamba usichukue hatua mbaya. Mjomba, haina haja ya kulia. Umeelewa?
Daktari, naumia sana.
Hapana mjomba, usiwe na roho hiyo, sawa? Kuwa mvumilivu. Sania,
Nimekosea nini mimi?
Wewe mjomba.
huyu ndio alokosea, naomba muombe samahani, sio mimi.
Nimefanya kosa gani kubwa mpaka unifanye hivi?
Kaka, kwa nini kutendea? Nakuomba samahani. Ni ushawishi tu. Kutokana na zile mali nikaziona nyingi, nikajikuta nipo sahihi kukufanyia hilo jambo. Naomba unisamehe sana kakaangu.
Naumia sana.
Msamehe mjomba. Msamehe mjomba. Hakuna
Mjomba, hata kama mali sangesema, mali sangesema, mimi si ndugu yangu.
mjomba, mjomba, mimi mjomba wako. Usije ukafanya jambo baya kwa sababu yeye amekufanya jambo baya mjomba.
Naumia sana moyo.
Mjomba, kuwa mtaratibu, sawa?
Adabu. Adabu. Hayo mambo tu ya kibinadamu. Naomba umsamehe dada yako. Mizali kashakiri kosa. Umsamehe tu. Yoyote anaweza kukosea leo yeye, kesho wewe. Na kuomba kama rafiki yangu Kadabla.
Hata kama.
Maendeka, unaweza kukaa chini, wewe ni mwanafamilia kuanzia sasa. Usiwe na haraka ya kuondoka.
Asante sana ndugu.
Jamani, mimi naomba tusameheane. Mpe mkono dada yako.
Yaani vitu vya urithi.
Usifanye hivyo, mpe mkono.
Haina budi, imeshatokea.
Muyamalize, muyamalize. Mpe mkono, mpe mkono dada yako.
Mungu atanilipia tu.
Muyamalize. Mpe mkono.
Imeshatokea.
Nisamehe sana kaka. Turudi kama zamani. Sisi unajua wazazi hatuna wote, ni mzazi wetu ndio huyo mjomba. Kwa hiyo naomba kaka nisamehe sana.
Sawa. Ila mimi nachoamini ni tamaa tu.
Sawa kakaangu, nashukuru.